Idadi ya wanafunzi wanaoshiriki shindano linalolenga kuongeza uelewa wa uwekezaji katika masoko ya mitaji na dhamana nchini imekuwa ikiongezeka kwa kasi, ambapo hadi sasa jumla ya wanafunzi 17,000 wamejiandikisha kushiriki. Kwa sasa wanafunzi hao wanaendelea na ununuzi wa hisa na dhamana kwenye Soko la Hisa la Dar es Salaam kutokana na mtaji wa shilingi milioni 1 ambayo kila mwanafunzi amepewa ili aweze kushiriki shindano hilo.
Naitwa Benjamin Abdallah, ni mtaalamu wa TEHAMA kutoka Soko la Hisa Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi kutoka tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka leo washiriki 17,000 wameshaweza kushiriki na wanafanya manunuzi ya hati fungani na vile vile hisa katika soko la DSE. Target yetu kwa mwaka huu mpaka mwisho wa shindano washiriki wawe karibia 25,000 wanafunzi. Mwanafunzi anaweza kashiriki kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kupitia simu yake ya smartphone, ambapo anaenda kama ana simu ya Android, anaenda kwenye Play Store and then ana download app ya Scholar Challenge, na vile vile anaweza akashiriki katika, kama anatumia simu ya Apple, anashiriki katika, anaingia Apple Store, ana download app ya Leverage Scholar and then anaweza kushiriki. Na vile vile anaweza kashiriki kupitia kwenye website www.younginvestors.co.tz na kuweza kushiriki kwa kujiunga kupitia website yetu.
Kumekuwa na mwamko wa wanafunzi kushiriki shindano hilo ambalo litatoa matokeo chanya ya ongezeko la ushiriki wa Watanzania katika masuala ya uwekezaji.
Kwa majina naitwa Ndugu Charles Moshi, ni mhasibu wa Soko la Hisa. Kwa upande wa impact ambazo shindano hili limeleta kwa wanafunzi, tulianza hili shindano kama miaka mitatu minne iliyopita. Tulianza na wanafunzi wachache sana ambao walikuwa wanashiriki kipindi hicho. Lakini tunavyoona mwaka hadi mwaka idadi ya wanafunzi katika ushiriki wao kwenye shindano umekuwa ni mkubwa. Tunachoamini ni kwamba wameanza kupata uelewa mkubwa wa faida wanazopata katika kushiriki kwao kwenye shindano. Na sio tu kwenye shindano, sio tu zile zawadi ambazo wanazipata kwenye shindano, ila ule uelewa ambao wanaopata kwa wao kushiriki practically kwa njia ya vitendo katika wao kuwekeza, kununua, kuuza, kufanya vyovyote vile ambavyo wangependa wafanye katika soko la hisa. Lakini pia tunaamini kwamba uwekezaji tunaofanya au elimu tunayoitoa sasa hivi hatutegemei matokeo ya muda haraka haraka. Tunafanya uwekezaji wa muda mrefu kwa sababu tuko na vijana, tunatoa elimu kwa vijana wanafunzi ambao tunaamini kwamba hili ni taifa la kesho. Kwa hiyo sisi kuwa na taifa imara la kesho lenye wawekezaji, watu ambao wanafikiria uwekezaji kama namna moja ya wao kujipatia kipato, ni lazima tuanze kutoa elimu kwa vijana sasa hivi.
Baadhi ya wanafunzi waliopata mafunzo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa wanatoa maoni.
Naitwa Clever Lusajo, nasoma BCom Finance mwaka wa 3 sasa hivi. Soko la hisa kwenye biashara unakuwa na ile ni soko la, ni uwekezaji, umeona, ni uwekezaji na unaweza ukawekeza ili upate faida au ukawekeza pesa yako ya ziada isipotee. Unajua kutunza pesa ndani ni tofauti na kuwekeza. Kwa hiyo kunapokuwa kuna soko la hisa inasaidia biashara kufanya uwekezaji wa ziada, lakini vile vile tunaita ku maintain cash flow, ile working capital una maintain liquidity yako unaweza uka maintain kwa kutumia soko la hisa au money market nyingine.
Kwa majina naitwa Harriet Merul, ninasoma Bachelor of Commerce in Accounts, niko mwaka wa kwanza Chuo Kikuu Dar es Salaam. Okay, kitu cha ziada nilichoweza kupata siku ya leo, nimejifunza kwamba mimi kama mwanafunzi ninaweza kuinvest katika soko la hisa la hapa nchini kwangu. Pia nimejifunza ni hatua gani naweza nikaanza kuzifuata ili niweze kuwekeza. Kwa watu wanaojihusisha na masomo ya accounts na finance ni watu ambao wanasoma mambo ya mahesabu, uchumi wa nchi. Kwa ni vizuri sana kwa wao kuweza kujihusisha na mambo kama haya ili waweze kusaidia katika maendeleo ya nchi, lakini pia wanaweza kupata elimu zaidi. Maana sisi watu wa account tunasomea accounts, mambo ya mahesabu mbalimbali. Sasa mahesabu yetu pia hata kwenye Dar es Salaam Stock Exchange kuna mahesabu pia ya uwekezaji, mahesabu ya mambo mbalimbali. Pia kwenye finance ambao ni uchumi, tunaweza kujua jinsi gani ambako tunaweza tukachangia uchumi wa nchi yetu kupitia soko la hisa.
Wanafunzi wa vyuo watakaoshiriki shindano hilo la Scholar Investment Challenge watapata fursa mbalimbali ikiwemo kununua hisa na kudhaminiwa na hata kupewa ajira baada ya kushiriki katika shindano hilo.
Tumeanza toka mwaka 2006 Na kila mwaka tumekuwa na ongezeko la idadi ya wanafunzi, kwa sababu toka tumeanza tulianza na wanafunzi wachache sana kutokana na mwamko ambao ulikuwepo toka hiyo mwaka 2006. Na tukiangalia kwa miaka ya karibuni, kwa mfano mwaka 2016 yenyewe tulianza na wanafunzi ambao walikuwa kama 3,000, tukaja hiyo mwaka jana tukawa na wanafunzi karibia 12,000. Lakini kilichosaidia mwaka jana ni kwamba tulikuwa tuna mabalozi kwa kila chuo ambao walikuwa wanatusaidia kuhamasisha hili swala zima la uwekezaji. Lakini kwa mwaka huu tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tarehe 1 mwezi wa 6 tuna wanafunzi zaidi ya 17,000 ambao tayari kwa hiari yao wenyewe ndio wameweza kujirejista katika shindano letu na bado wanaendelea kupokea mafunzo yetu. Kwa hiyo mnaona ni hatua kubwa sana ambayo tumeweza kuipiga. Uelewa kiukweli ni kwamba tumeona kuna shida kubwa sana kwa vijana kwenye swala zima la uwekezaji, kwa sababu tumeona watu wengi wanasoma haya masomo kwa nadharia darasani, lakini swala la mwekezaji halina mtu anayesoma labda kozi inayohusiana na masuala ya uwekezaji. Mtu yeyote yule anaweza akawa mwekezaji. Na ndio hicho ambacho tumeona kwa vijana wana kiu kubwa sana ya kujua masuala ya uwekezaji, lakini je, mitaala yao inaruhusu kusoma nani kuyasoma mambo kwa vitendo? Kwa hiyo kama Soko la Hisa tumeamua kutoa kila aina ya uhitaji, tumeamua kutoa kila aina ya mafunzo kwa vitendo kuhakikisha kwamba kile wanachokisoma darasani na kile ambacho wanajisomea wenyewe wenye tabia ya uwekezaji waweze kufanya uwekezaji katika Soko la Hisa. Haya mashindano tumeyagawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wanafunzi wa vyuo, kundi la pili ni wanafunzi wa sekondari. Kwa wanafunzi wa vyuo ikumbuke kwamba tunawapa mitaji ya milioni tatu tatu pamoja na wanafunzi wa sekondari. Hiyo mitaji ya milioni tatu tatu unatumia kuwekeza jinsi wanavyotaka, lakini mwisho wa shindano sasa tunachukua washindi 10 kutoka kategori ya sekondari na washindi 10 kutoka kategori ya vyuo. Jumla ni washindi 20. Sasa tukija kwa vyuo, washindi watatu wa mwisho, mshindi wa kwanza anapata milioni 2, wa tatu milioni 1.5, wa pili, mshindi wa tatu milioni 1. Kwa sekondari ni milioni 1 laki 6 laki 4 kwa washindi watatu. Na pia washindi wote 20 watapata vyeti vya kuonesha utambulisho nani ushiriki wao katika Soko la Hisa. Bado tunaendelea na vyuo vingine. Kwa mfano tarehe 5 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne, tunategemea kuwa katika chuo cha biashara CBE, na kama jana tumetoka mkoani Dodoma katika chuo cha mipango. Kwa hiyo inaonyesha hili shindano ni endelevu sana. Kwa hiyo bado tunapokea mialiko kutoka vyuo na shule nyingine, na bado pia tunapokea kwa wanafunzi ambao hata kama ni taasisi lakini wanahitaji kufanya masuala ya uwekezaji. Sisi ni jukumu letu kutoa elimu kwa watu wote. Linafungwa tarehe 30 mwezi wa 6. Ndio. Kwa hiyo ni shindano ambalo huwa linafanyika kila mwaka kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6.